Kwa sababu hata msanii yeyote hakujua kwamba Pembe anaumwa, na kama angekuwa anaumwa kivile wangejua wasanii wote. Ni masuala ya pressure. Kama unaidea na pressure hata mwenyewe inaweza kaja nani na baadaye inaweza kukujia zikawa zaidi ya yani, kaja kwa nguvu zaidi. Ndio kilichotokea. Hajawahi kaa naumwa eti kalazwa wapi, hapana. Unaona, kumbuka alikuwa mtu mzima kidogo, angalau kwa maradhi ya pressure yanakuwepo ya kawaida kwa kila wakati kwa watu wazima, lakini ile maradhi kama maradhi hayakuja kwa hivyo kwamba kila mtu msanii ajue. Kidogo ndio nilikuwa na idea mimi kidogo, kuna shida kidogo wiki hivi kama katika maana ni ndani ya mwezi huu tu, na haikumfululizia kwamba alilazwa sio, alikuwa anaishi kawaida tu nyumbani. Sasa bana, nimejisikia vibaya kidogo leo, tunasaidia kesho. Wamesemaje madaktari? Lakini wala usije kwa sababu tayari wananishughulikia. Baada ya masaa 3 wakamruhusu akanisaidia sana, lakini baadaye zikaja tena zikahama zikaenda juu zaidi, wakamtibia tibia kwa walikuwa kwenye huduma ya kutibia, ghafla zikaja juu zaidi, ndio zimemuondoa juzi. Kwa hata wasanii nao wanashangaa, ninakubali hata huyo Tin White alivyosema ajui ni kweli, na sio Tin White tu, wengi wao nilitoa taarifa mimi kwa bwana msanii mtu alikuwa na shida hii mgonjwa, na kesho yake ndio tumeondoka.
Pole sana.
Asante pamoja wote.
Kwa sababu pengine wewe ni umeweza umesema kwamba wewe ni kwa rafiki yake, lakini sasa hivi kutoka kwenye urafiki umeenda mpaka kwenye undugu sasa. Pengine kwa sasa hivi kunaendelea nini na ratiba iko vipi mpaka sasa?
Sasa kwenye swala hilo sipendi sana kusema, ila mipangilio ya toka jana, kwa sababu hapa patakuwa na msemaji mkuu ambaye maana siwezi kujua kitu gani kimebadilika, lakini jana tulijua katika maelewano kila saa 7 tunaanza shughuli za mazishi. Kama itatokea dharura, inaweza ikatupeleka mpaka saa 8 au saa 9, labda kukiwa na dharura jambo lolote, labda tukamwambia bana, tusubirini kidogo, kuna mtu muhimu kidogo, au kuna jambo lolote. Kwa ni kwamba taratibu zinaanza saa 7 ili tuwe tayari kwa wakati. Kama kutakuwa na lolote saa 7 yenyewe, ni saa tunaongea hivyo tu kama ratiba, lakini sisi tunapenda ratiba ni ya saa 7 kwa leo hii. Taratibu zile za kivuli na nini zote zina.
Swali la mwisho kifo cha wiki mbili zilizopita tumepoteza dada yetu Hilda, lakini pia wiki moja baadaye pia tumempoteza mzee Pembe.
Ndio.
Hivi vifo vya mfululizo au vifo vya kufuatana, wewe kwako wewe vinakufunza nini au vinatufunza nini sisi ambao tumebaki?
Mimi vijinifunze leo.